Na operesheni Maliza Uhalifu inayoendelezwa katika eneo la Bonde la Ufa imetimiza asilimia 70 ya malengo yake kwenye eneo hilo. Hayo ni kwa mujibu wa Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki. Akizungumza huko Baringo baada ya kukagua ujenzi wa vituo vya usalama, Waziri Kindiki pia alisema kwamba serikali inapania kutumia shilingi bilioni 7 kila mwaka kununua vifaa vya kisasa vya usalama ili kupambana na ugaidi na kero ya wizi wa mifugo katika eneo la Bonde la Ufa. Aliongeza kwamba vifaa hivyo vitatumiwa kuwakinga maafisa katika maeneo hatari ili kusitisha maafa ya polisi.
Already directed those who are responsible to make sure that this area of Ng'aratuko, Baringo North and Tiaty area, because of the unique challenges, the first equipment that lands in the port, I think the first priority should be given to this area.